Naam, mtazamaji, maandamano ya tarehe 9 Disemba Tanzania yameanza kuzua joto mapema kwa vyombo vya usalama na serikali, huku habari za hivi punde zikiwa kutoka kwa kamanda wa polisi Dar es Salaam Jumanne Muliro, ambaye amezungumza sasa hivi na kutoa ilani hii kwa Watanzania na vyombo vya habari kuhusu kitakachojiri tarehe 9 Disemba Dar es Salaam na Tanzania nzima. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Mvutano unazidi kuongezeka kote nchini Tanzania wakati taifa la Tanzania linaelekea kwenye maandamano mengine yanayotarajiwa Disemba tarehe 9 mwezi huu, huku vyombo vya usalama vikiwa katika hali ya tahadhari na joto na maafisa wa serikali wakitoa onyo kali zaidi ndani ya siku chache zilizopita. Matukio ya hivi punde yanatoka Dar es Salaam ambapo kamanda wa polisi wa mkoa huo Jumanne Muliro ametoa ushauri mpya na wa dharura kwa wananchi wa Tanzania na vyombo vya habari kuhusu yale yatakayotokea jijini Dar es Salaam na nchi nzima siku hiyo ya maandamano tarehe 9 Disemba. Matamshi yake yanakuja wakati mazingira ya kisiasa yanasalia kuwa tete kufuatia machafuko ya hivi karibuni na wasiwasi kuhusu uhamasishaji wa umma karibu na tarehe inayokuja ya 9 Disemba. Akizungumza wakati wa mkutano ulioitishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na kuhudhuriwa na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, kamanda wa polisi Jumanne Muliro aliwatahadharisha wananchi wa Tanzania dhidi ya kukumbatia au kuhamasisha aina yoyote ya fujo au machafuko ya maandamano. Alieleza kuwa hali ya usalama bado ni tete Tanzania na kwamba ni lazima kila Mtanzania azingatie kuepuka vitendo vinavyoweza kuzidisha mivutano. Alisema kwa uwazi kwamba vurugu zina gharama yake na ni mbaya, akionya kwamba mlipuko wowote wa ghasia au machafuko, hata uwe mdogo kiasi gani, unabeba madhara ambayo taifa la Tanzania haliwezi kumudu kwa mara nyingine. Katika mkutano huo, Jumanne Muliro alisisitiza jukumu la polisi katika kulinda utulivu kuelekea maandamano ya Disemba 9, utulivu wa umma na kuhakikisha Watanzania wote wanaishi bila woga wakati huo. Alisisitiza kanuni kwamba serikali ya Tanzania ni ya watu na kwamba polisi wanatumikia watu hao hao. Katika maneno yake rasmi aliyozungumza, nikimnukuu, alisema hivi: polisi tunatambua kwamba serikali hii ni ya watu na tunatambua tunawatumikia watu. Tunatambua kuwa ili ulinde amani ambalo ni jukumu letu kama maofisa, watu wanatakiwa kuzitii sheria pamoja na uhuru wa maoni. Sheria inatukumbusha pia mipaka. Kamanda wa polisi Jumanne Muliro alienda mbali zaidi na kusisitiza kuwa pamoja na kwamba uhuru wa kujieleza ni haki ya kikatiba, lakini lazima utekelezwe ndani ya mipaka ya kisheria. Alivikumbusha vyombo vya habari Tanzania kwamba kazi yao ina ushawishi mkubwa juu ya mtazamo wa umma na utulivu wa jamii. Kulingana na yeye Jumanne Muliro, wakati habari inapita kwa usahihi na kwa kuwajibika, hofu na machafuko yasiyo ya lazima yanaweza kuepukwa tarehe 9 Disemba. Aliweza kusisitiza maoni hayo yake, nikimnukuu alisema: nikubaliane na lile ambalo wahariri ama wanahabari mmetukumbusha la kuhakikisha mnakuwa salama ili mzipate taarifa vizuri, na tunaamini mngezipata vizuri taarifa tungeepuka taharuki zilizojitokeza. Kwa hiyo tukiri hilo tutalitekeleza ili mzunguke mweleze hali halisi ya mambo na wala hatutaki mtupendelee. Jumanne Muliro aliwasisitiza wanahabari waweze kuepuka taarifa potofu na waweze kutaarifu jinsi matokeo yanavyotokea bila kupendelea upande wowote, hata iwe upande wa serikali. Jumanne Muliro alitumia jukwaa hilo kutoa wito kwa wahariri na waandishi wa habari kutanguliza ukweli, usahihi na maslahi ya taifa katika kuripoti kwao kabla ya maandamano hayo makubwa. Alieleza kuwa vyombo vya habari vinaunda kiungo muhimu kati ya mamlaka na umma nyakati kama hizo za machafuko na maandamano, na kwa hivyo ni lazima kupinga taarifa za kusisimua ambazo zinaweza kuchochea mivutano zaidi. Alisisitiza kuwa jukumu la vyombo vya habari Tanzania sio tu kuripoti matukio, bali kukuza amani na mshikamano katika taifa ambalo kwa muda mrefu limekuwa likijivunia utulivu. Kamanda wa polisi alionya kwamba waandishi wa habari lazima waepuke kuwa vichochoro vya habari potofu au ujumbe ambao unaweza kuzua machafuko wakati wa maandamano Disemba. Alisisitiza kuwa sifa ya Tanzania kuwa taifa la amani haikujitokeza kwa bahati mbaya, bali kwa uwajibikaji wa pamoja na kuheshimu utawala wa sheria. Alidai kuwa hakuna mwanahabari, mhariri au mwandishi au mwananchi anayepaswa kushiriki katika vitendo vinavyoweza kuhatarisha urithi huo wa Tanzania, hasa katika kipindi hiki nyeti cha machafuko.
Aliangazia hatari pana zaidi za vurugu, akisisitiza kwamba fujo huathiri sio tu wale wanaohusika moja kwa moja, lakini sura nzima ya taifa. Jumanne Muliro aliwakumbusha waliohudhuria kuwa machafuko au maandamano yanaweza kusababisha uharibifu wa mali, kuyumbishwa kwa uchumi na kupoteza maisha bila lazima. Hizi ni gharama, alisisitiza kwamba Watanzania wasiwe tayari kulipa. Hata vitendo vidogo vya uchochezi, alionya Muliro, vinaweza kuingia katika migogoro mikubwa zaidi vikiwa havitadhibitiwa kwa uwajibikaji. Akirejelea ongezeko la hivi majuzi la uhamasishaji mtandaoni na machapisho yenye hisia kali kuhimiza maandamano ya fujo, alionya umma kuepuka kuwa waathiriwa au washiriki katika upotoshaji wa kidijitali ambao ungezua fujo. Mamlaka, alisema, inafuatilia kwa karibu hali hiyo na iko tayari kuchukua hatua dhidi ya wale wanaoeneza kwa makusudi maudhui ya uchochezi wa fujo. Kamanda wa polisi Jumanne Muliro alichukua muda kusisitiza dhamira ya vyombo vya sheria kudumisha amani katika eneo lote la Dar es Salaam na kwingineko Tanzania. Amesisitiza kuwa maafisa wametumwa wakiwa na maelekezo wazi ya kulinda maisha na mali, kuhakikisha wakazi wanaweza kufanya shughuli zao za kila siku bila woga. Alieleza jukumu la polisi kama kuzuia badala ya kuchukua hatua kwa lengo la kuhakikisha hakuna ongezeko lolote mnamo Disemba 9. Katika hotuba yake ya mwisho alitoa ujumbe mzito kwa watendaji wa vyombo vya habari na raia vilevile kuelekea Disemba tarehe 9, akiangazia jukumu la pamoja la kulinda maelewano ya kijamii ya nchi. Alionya dhidi ya tabia ya kutojali ambayo inaweza kuhatarisha usalama wa kibinafsi na wa kitaifa.
Taifa
Nikimnukuu maneno yake rasmi alisema hivi: mwisho ni waambie wanahabari, hii nchi yetu tusishabikie hata kidogo tukaenda kwenye mrengo wa kufanya tuwe kwenye vurugu. Vurugu zina gharama. Kuna mambo ya kujaribu, lakini kuna mambo haupaswi kulipa, maana chochote kikitokea, wewe na mimi, mazingira yetu hayatakuwa mazuri.
wakati
Disemba tarehe 9 inakaribia. Maoni kutoka kwa Jumanne Muliro yanatarajiwa kuathiri mazungumzo ya umma na kuunda sauti ya utangazaji wa vyombo vya habari kote Tanzania wakati wa maandamano. Mashirika ya usalama yanafahamu kuwa tarehe hii ina umuhimu wa kihisia na kihisia, huku makundi mbalimbali yakihamasishwa mtandaoni na nje ya mtandao. Taarifa kama hizo zinaonyesha kuwa mamlaka inajiandaa kwa hali zote zinazowezekana kukabiliana na maandamano au waandamanaji wa tarehe 9 Disemba. Wachambuzi wa kisiasa wanaona kuwa siku zijazo zinaweza kuwa na maamuzi katika kuamua jinsi serikali, upinzani na umma wanavyokabiliana na mvutano unaokua. Jukumu lililowekwa kwa wanahabari na vyombo vya habari Tanzania kutoka kwa Jumanne Muliro linasisitiza juhudi pana zaidi za kuzuia habari potofu na kudumisha utulivu wa kitaifa siku ya maandamano. Wakati huo huo, mashirika ya usalama yanaashiria kwamba yana nia ya kudumisha mtego thabiti juu ya hali hiyo. Katika taifa zima, wananchi wengi wanatazama kwa karibu bila uhakika wa nini Disemba 9 italeta.
ingawa.
Wengine wanaiona siku hiyo kama fursa ya kujieleza hadharani kwa maandamano, wengine wanaiona kama nuru inayoweza kutishia amani ambayo Tanzania inafurahia kwa muda mrefu. Maonyo haya ya polisi kutoka kwa Jumanne Muliro kwa hivyo yana uzito mkubwa wakati hesabu inaendelea.